Tifa Media.
Everywhere.
Wataalamu wa afya wanasema kinga ni bora kuliko tiba, na afya ni uhai, na uhai ni maisha. Hayo yote utapata kuyasikia katika kipindi cha afya kila siku ya Jumatano hapa hapa katika YouTube chaneli yetu ya Historia Tanzania TV.
Wanakijiji oye! Oye! Tunataka kijiji chetu kiwe mfano wa kuigwa afya. Hivi karibuni tutaanza kampeni ya afya, na hii ni kazi yenu vijana. Baada ya kusema hayo, namkaribisha mwenyekiti. Karibu mwenyekiti.
Wanakijiji oye! Wanakijiji oye! Sina maneno mengi sana ya kuzungumza, ila ningependa kumleta kwenu Bwana Afya apate kuzungumza nanyi.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Wanakijiji oye! Oye! Kwanza lazima tujipongeze hapa Katani, kwani tumepiga hatua kubwa sana. Tumepunguza magonjwa ya maambukizo.
Nikukatishe kidogo mtaalamu. Maana afya za vijana zimekuwa imara, wanakula vizuri, wanalala pazuri. Mfano mmoja, si mnamuona Bonge?
Au mwili mkubwa tu mzee, lakini sio afya.
Unanifurahisha sana kijana. Tunataka kuhamasisha watu kunawa mikono kwa sabuni kila mara, na hii ni muhimu sana katika kukomesha magonjwa ya kuhara. Je, mpo tayari kwa kazi hiyo vijana?
Kulikoni? Amtaki?
Ni kweli magonjwa yamepungua, lakini kupungua kwa magonjwa peke yake ni afya bora?
Oh, nilijua tu. Hizi stadi za maisha zimewafanya moyo wabishi kama.
Subiri ndugu mtendaji. Vijana, mna maana gani?
Mazingira yetu yanadhoofisha afya.
Ndio. Si hivyo tu. Tupo tayari. Lakini hebu tupeni ruhusa kidogo tuwatembeze leo au kesho.
Nini tena? Mbona tunaondoa mazalia ya mbu?
Tuoneshe afya inapofia na kisha tuzungumzie mambo kuna mikono.
Bwana Afya, haya ndio maji yetu ya kunywa.
Hata kwa sabuni tulikuwa tunachafua mikono badala ya kusafisha.
Labda tunywe maji na sabuni ndio tutasafisha matumbo.
Afya si pamoja akili na kiroho pia.
Kabisa, ni muhimu sana pamoja na afya ya kijamii.
Ehe, hapo hapo. Hebu tuone kama shule wanaleta afya hizo. Bwana Afya, hapo kuna utapiamlo wa mwili na akili pia.
Na mazingira haya huleta utapiamlo wa akili pia.
Kwani awali
Awali watajifunza kweli?
Nyamazeni, fujo gani hizo?
Mbona hivyo wenzangu?
Tumechoka kukaa bila.
Mwalimu kwa muda mrefu.
Na vitabu vyenyewe vitatu tutasomaje?
Sasa kwa hali hii tunategemea afya njema kweli?
Mazingira mazuri, tabia nzuri, lakini wakiachwa bila kitu hapa wataharibika.
Na hali ni mbaya zaidi katika sekondari, wanaanza kwenda siku nzima bila kufundishwa.